Made flesh and came to us.
Na hilo neno likatembea, hilo neno likaongea.
And the word walked. And the word talked.
Wapendwa, kubali kutembea katika nguvu ya neno la Mungu,
Brethren, allow yourself to walk in the power of the word of God.
maana usipokuwa na neno hauna nguvu.
If you don't have the word, you don't have the power.
Usipokuwa na neno wewe ni mdhaifu.
Without the word, you are weak.
Pasipo neno hakuna kitu kitatendeka katika maisha yako.
Without the word, nothing will happen in your life.
Elewa kwamba wewe uliumbwa kwa neno la Mungu.
Understand that you are created through the word of God.
Mungu akasema wacha tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
And he said, let us make a human being at our own image.
Haujaumbwa kwa mfano wa shetani.
You are not created in the image of the devil.
Hata matendo unayoyatenda, elewa kwamba yanafananisha wewe ni wa Mungu ama ni wa shetani.
Whatever you are doing, identifies yourself if you are of God or of the devil.
Maana kila mti mwema huzaa matunda mema na mbaya huzaa matunda mabaya.
Every good fruit bears good fruits, and the bad tree bears bad, bad fruits.
Na kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao.
And we shall identify you with your fruits.
Aliyezaliwa na Yesu hatendi dhambi.
Whoever was born in Christ cannot do evil.
Anayetenda dhambi ni wa shetani, maana yeye alizitenda tangu zamani.
Whoever sins is of the devil. Because the devil sinned since the beginning.
Anayedanganya ni wa shetani, maana shetani ndiye baba wa uongo.
Whoever lies is of the devil. Because the Satan is the father of all evil.
Mtu hawezi kuitwa baba kama hana watoto.
You cannot be called a father without children.
So unakuta watoto wanafanana na baba yao.
The children look like their father.
Ndio maana wa shetani anaongea language ya baba yake,
The children of the Satan will talk the language of their father Satan.
na wana wa Mungu wanaongea lugha ya baba yao.
And the children of God will talk the language of God.
Ndio maana hapa kunao tofauti.
And we can differentiate.
Watoto wa nuru wanaangaza kila mahali wanapoenda,
The children of the light will shine everywhere they go.
na watoto wa giza wanapeleka giza mahali wanapoenda.
And the children of darkness will bring darkness wherever they go.
Ndio maana ni vizuri kutembea na nguvu ya neno la Mungu,
That's why it's better to walk in the power of the word of God.
maana usipokuwa na neno hauna nguvu,
Without the word, you don't have power.
na huwezi kumshinda shetani kwa maneno yako.
And you cannot defeat the Satan with your own words.
Walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wa vinywa vyao.
They overcame the devil with the power of the blood of Jesus Christ and with the word in their mouths.
Yaani kama hauna neno hauna ushindi.
Without the word, there is no victory.
Unaweza kuongea maneno yako yote, lakini maneno yako hayana nguvu.
You can talk your words, but your words have no power.
Yaani maneno yako ni powerless.
Your words are powerless.
Hayawezi kumshutua shetani,
They cannot even move the devil.
hayawezi kumbabaisha shetani.
They cannot move the Satan.
Lakini ukitembea na neno, unatembea na Yesu.
But if you walk with the word, you are walking with Jesus.
Na ukitembea na Yesu, ushindi ni upande wako.
And if you walk with Jesus, victory is assured.
Ukitembea na Yesu, unapiganiwa.
If you walk with Jesus, he will fight for you.
Ukitembea na Yesu, hatakuacha.
If you walk with Jesus, he will never leave you.
Tembea na neno.
Walk with the word.
Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni, ni kwa neno utashinda.
That's why God told Gideon, it is by my word that you shall overcome.
Tena akamwambia Joshua, na neno hili lisitoke kinywani mwako, ulitafakari mchana na usiku, hapo ndipo utakapozifanikisha njia zako.
And he told Joshua, and this word should not depart from your mouth. Meditate upon it day and night. That's when your ways shall be straight.
Mafanikio katika maisha yako ni kwa sababu una neno, na kama hauna neno hakuna vile ambavyo utafanikiwa.
Prosperity in your life is because you have the word. If you don't have the word, there is no prosperity.
Maneno yako hayawezi kukubadilisha.
Your mere words cannot change you.
Neno la Mungu ndio linabadilisha.
The word of God is the one that can change you.
Ushindi wako uko katika neno la Mungu.
Your victory is in the word of God.
Nguvu yako iko katika neno la Mungu.
Your power is in the word of God.
Ndio maana tunaposoma kitabu cha Mathayo
As you read the book of Matthew,
10
chapter 10
mstari wa kwanza,
and verse 1.
tutasoma mstari wa kwanza alafu turuke twende mstari wa 7 na wa 8.
We shall read verse 1 and then go to verse 7 and verse 8.
Kiingereza nasema hivi: And when he had called his 12 disciples to him, he gave them power
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri
Over unclean spirits, to cast them out and to heal all kinds of sickness
juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
and all kinds of disease.
Na udhaifu wa kila aina.
Mahali kwa kwanza alipowaita wanafunzi wake
In the beginning, when he called his 12 disciples,
baada ya kuwa amewafundisha.
after he had taught them,
Hauwezi kupewa mamlaka kama hujafundishwa.
you cannot be given authority if you have not been taught.
Hauwezi kupewa bunduki kama hujafundishwa bunduki.
You cannot be given a weapon and you have not been taught how to use it.
Na neno la Mungu ni silaha.
And the word of God is a weapon.
Ndio maana wengine wanatumia neno kuwashambulia wengine,
That's why people are using the word even
kuharibu watu wengine.
to destroy other people.
Elewa, neno la Mungu ni silaha.
Understand, the word of God is a weapon.
Walimshinda shetani kwa neno.
They overcame the devil with the word.
Hili neno ukilitumia vibaya linaleta madhara.
If you use the word of God in a bad way, it will bring calamities.
Ndio maana Eliya alilitumia neno kusimamisha mvua miaka 3.5.
That's why Elijah, he used the word of God to stop the rains for 3.5 years.
Ndio maana tena akatumia neno kufungua alichokifunga.
And he used the word to open the heavens to bring rain.
Elisha alipochokoza na wale watoto
When the 42 boys mocked Elisha,
akamwambia kipara, kipara, kipara.
and they called him a bald head,
Elisha alitumia neno kutokee dubu awararue watoto hawa.
Elisha used the word. And two bears came from nowhere and destroyed the boys.
Neno la Mungu likitumika linaweza kutumia kama linaweza kuleta baraka ama laana.
When the word of God is used, it can bring blessings or curses.
Linaweza kuua ama likahuisha.
It can kill or it can bring to life.
Ndio maana Yesu baada ya kuwachagua wanafunzi wake
That's why Jesus, after he had chosen his disciples,
akakaa nao mahali,
he sat with them in a place.
akawapatia uweza.
And he gave them power.
Aliwapatia uweza, aliwapatia nguvu.
He gave them authority. He gave them power.
Alipowapatia ile nguvu, aliwapatia ile nguvu against unclean spirit.
After he had given them the power, aliwapatia nguvu kinyume na mapepo wabaya.
Aliwapatia ile nguvu kinyume cha mapepo na maroho machafu.
He gave them the power against the evil spirits.
Aliwapatia nguvu dhidi ya umaskini.
He gave them power against poverty.
Maana umaskini ni unclean spirit.
Because poverty is an unclean spirit.
Magonjwa ni unclean spirit.
Diseases are unclean spirits.
Akampatia ile uwezo.
He gave them the power.
Si gani ugonjwa ni unclean spirit.
Sicknesses are unclean spirits.
Maradhi ni unclean spirit.
Diseases are unclean spirits.
Madeni ni unclean spirit.
Debts are unclean spirits.
Cancer ni unclean spirit.
Cancer is unclean spirit.
Chochote kile ambacho hakikupatia amani kinakuja kinatokana na unclean spirit.
Whatever does not give you peace comes from the unclean spirit.
Ni roho chafu.
That is an unclean spirit.
Ndio maana Mungu Yesu alipowapatia nguvu wanafunzi wake,
That's why God, Jesus, when he came to power the disciples,
aliwapatia nguvu dhidi ya mapepo wachafu.
he gave them power against the unclean spirits.
Against.
Against.
Ukisikia kitu inaitwa against, ni kinyume.
When you hear the word against, it is against.
So walipewa nguvu
He gave them power
kila kinyume cha maroho machafu.
against all the unclean spirits.
Ndio maana siku ya leo Mungu amenipatia nguvu
That's why today, God has given me power
kusa kinyume cha kile kinachokutesa.
to subdue everything that is hindering you.
Aliwapatia hiyo nguvu dhidi ya unclean spirit.
He gave them the power against the unclean spirit.
Chochote kinachokusumbua, hiyo ni roho chafu.
Whatever is bothering you, that is an unclean spirit.
Lazima leo tudili nacho katika jina la Yesu.
And we shall deal it with it today. In the name of Jesus.
Aliwapatia uweza dhidi ya unclean spirit.
He gave them power against the unclean spirit.
Chochote kile ambacho Kinakufanya maisha yako yaendi sawa,
Whatever making your life not to move in a smooth way,
kimeoriginate kutoka kwa hiyo roho chafu,
its origination is from the unclean spirit.
na author wa hiyo kitu ni shetani mwenyewe.
And the author of the unclean spirit is the devil himself.
Lakini Yesu ametupatia silaha
But today Jesus has given us the weapon
dhidi ya yale maroho machafu, dhidi ya kile kinachokusumbua.
against the unclean spirit, against whatever is bothering you.
Wapendwa wana wa Mungu, bila hiyo nguvu hauwezi kushinda uchafu wa dunia hii.
Brethren, sons of God, without the power, you cannot overcome the unclean of this world.
Bila hiyo nguvu ya neno la Mungu
Without the power of the word of God,
hauwezi kuitwa mshindi.
you cannot be called victorious.
Bila nguvu ya Mungu huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Without the power of God, you cannot worship God in truth and spirit.
Bila nguvu ya Mungu hauwezi kutoa hata sadaka.
Without the power of God, you cannot even give a good offering.
Bila ile nguvu ya neno la Mungu huwezi kutoa hata fungu la kumi wewe.
Without the power of the God, you cannot even give your tithe.
Elewa kwamba utoaji ni vita.
I understand that giving is war.
Yaani shetani hataki umwabudu Mungu kwa sadaka yako, kwa vitu vyako,
The devil cannot allow you to worship God with your wealth.
lakini anataka wewe utumie baraka za Mungu za kupatia na vitu vingine.
But he wants you to use the blessings that God is giving you with other things.
Umasikini ni roho chafu.
Poverty is unclean spirit.
Ndio maana Yesu ametupatia power
That's why Jesus has given us power
ya kudili na hayo unclean spirit, kudili na hiyo shida inayokusumbua,
to deal with the unclean spirits, to deal with the problem that is bothering you,
kudili na hayo magonjwa yanayokusumbua.
to deal with the diseases that are bothering you.
Akawaita wanafunzi wake.
He called his 12 disciples.
Ndio maana tumekusanyika hapa, tumealikwa na Yesu.
And that's why we are gathered here today. We have been called by Jesus.
Hatujakuja hapa kwa masengenyo
We have not come here for backbiting
wala kunena maovu.
or not to talk evil.
Masengenyo ni kwamba una unclean spirit.
When you backbite, it means you have an unclean spirit.
Kuchukia wengine ni kwamba una roho chafu.
Hating other people, it means you have an unclean spirit.
Na leo tutadili na hayo maroho yanayokufanya usimpatie Mungu ibada inayostahili.
And today we shall deal with the spirits that are making you not to give a good worship to your Lord.
Ndio maana Yesu alipoingia katika masinagogi yao
That's why when Jesus entered into the synagogues,
akampata mtu mwenye roho chafu.
he met somebody with unclean spirit.
Alipoanza kuikemea hiyo roho,
When he started rebuking the spirit,
ile roho chafu ikaongea.
and the unclean spirit started talking.
Roho chafu huongeanga.
Evil spirits even talk.
Maneno yale unayoongea inategemea ni roho wa Mungu ama roho mchafu.
Whatever you talk, it depends if it is unclean or the clean spirit.
Hiyo roho imetoka kwa nani?
Where does that spirit come from?
Kuna roho kutoka kwa Mungu na kuna roho kutoka kwa shetani.
There is a spirit from God and another spirit from the devil.
Inayotoka kwa shetani ni roho chafu.
Whatever coming from the Satan is unclean.
Roho chafu kazi yake ni kukuchafua.
Unclean spirits, its work is to make you, not to sanctify you to be unclean.
Yaani unakuwa mchafu.
You be unclean.
Roho mchafu
The evil spirit,
inachafua maneno yako,
it will make your words unclean.
inachafua mawazo yako,
It will make your thoughts unclean.
inachafua maneno yako.
It will make your words unclean.
Maana kimjaacho mtu ndicho kinachomtoka.
Because whatever will fill somebody, that's what will come out of you.
And when he had called his disciples,
Akawaita wanafunzi wake.
akawapatia ile nguvu.
He gave them the power.
Wapendwa, tumekuja hapa kwa mwaliko wa Holy Spirit.
We have come here because the Holy Spirit has called us.
Hatukuja hapa kwa sababu ya kuingia tu na kutoka.
We have not come here not because we just want to come and go.
Kuna ile nguvu iliyokuamsha ikakuleta mahali hapa,
There is the power which made you to wake up and come here.
na kuna nguvu nyingine ina resist wao usisikie neno la Mungu.
And there is another power that is resisting you not to hear the word of God.
Kuna nguvu nyingine inakutoa inakurudisha kijijini kwenu ama nyumbani.
Another power is making you to think about you, taking you back to your village.
Yaani uko hapa mwili, lakini mawazo yako yako mbali.
You are here, but your thoughts are very far away from you.
Ndio maana Yesu
That's why Jesus said,
watu hawa wananiabudu na midomo tu,
these people are worshiping me with their mouth, but their hearts are far away from me.
lakini nia zao ziko mbali nami. Yesu amekupatia majibu kwa lile tatizo, kuna majibu.
Jesus has given you answers. In that problem, there is an answer.
Ni wewe haujielewi, kwa maana hauna neno.
It's you that you have not understood because you don't have the word.
Ndio maana hiyo shida inaendelea kukutesa.
That's why that problem is continuing to overpower you.
He gave them power to destroy powers nyingine ambazo si nzuri kwa maisha ya watu.
But he gave them power to destroy all the powers that are not good in your life.
Umepewa ile nguvu
You have been given the power
kuharibu zile nguvu nyingine ya shetani.
to destroy all the powers of the Satan.
Ndio maana akajua kwamba pasipokuwa na nguvu hawa wanafunzi hawataweza.
That's why he knew without the power, the disciples cannot make it.
Ndio maana katika miaka 3.5
That's why in the 3.5 years,
wale wanafunzi walikuwa wanapewa neno,
they were just being fed with the word.
walikuwa wanajazwa na neno.
They were being fed with the word of God.
Baada ya neno kujaa, akawaambia kaeni hapa kama jinsi ambavyo umeketi hapa.
After they were filled with the word, he told them to sit. The way we are seated here.
Kukaa kwako inategemea unasubiri nini?
You are sitting here, but it determines whatever you are waiting for.
Ni kitu gani Yesu alikwambia ukingojee?
What did Jesus tell you to wait for?
Maana walipokuwa katika kile chumba walikuwa na Biblia kama ulizo nazo,
When they were in the upper room, they were having Bibles like the ones you have.
wakawa wanahimizana katika maandiko,
And they were continuing with the word each and every day.
lakini kuna kitu alikuwa anangojea.
But there was something that they were waiting for.
Pamoja kwamba alikuwa anahimizana katika maandiko, kuna kitu alikuwa anatarajia.
Even though they were reading the word of God, there was something that they were waiting for.
Uko hapa kanisani unatarajia nini?
You are here in the church, what are you waiting for?
Umebeba Biblia yako umeisoma, unangojea nini?
You have been reading and having your Bible, whatever you are waiting for.
Wale watu walikuwa wamekusanyika mahali pale, maana waliombeni kaeni hapa, msitoke mahali hapa
They were in the upper room because they were told to wait there. They were told not to move away from that room
hadi mtakapoipokea ahadi kutoka kwa Baba yangu, hadi mtakapopokea nguvu, hadi mtakapopokea uwezo.
until they received the promise from God. Until you receive the power, until you receive the authority.
Mkiondoka hapa jinsi mlivyo, shetani atawaweza.
When you go the way you are, the devil will overpower you.
Hamutaweza kukabiliana shetani na maajenti wake.
You cannot overcome the devil with his agents.
Yeye ana nguvu na mnahitaji kupata nguvu zaidi yake.
He has power, and you have to be stronger than him.
Lakini kaeni hapa.
But stay here.
Si kukaa hapa mkiongea maneno yenu,
Not just sitting and talking your words.
si kukaa hapa ukiangalia sio unaangalia vitu gani.
Not sitting there and maybe watching movies.
Walikaa pale wakingojea power.
They were sitting waiting for the power of God.
Ndio maana wakapokea hiyo power dhidi ya unclean spirit.
That's why they received the power against the unclean spirit.
Na siku ya leo, kila unclean spirit ndani yako, kila unclean spirit katika kazi yako, kila unclean spirit katika biashara yako, leo lazima itaondoka.
And today, every unclean spirit in your life, every unclean spirit at your job place, every unclean spirit at your workplace, it should move from your body.
Tumepewa nguvu.
We have been given power.
I have the power to deal with that problem.
We have the power to deal with the unclean spirit.
I have that power.
We have the power.
You have that power.
And you have the power also.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, you have been given the power
Umepewa nguvu ya kukabiliana na shida.
to overcome the unclean spirits.
Unaambia kuanzia leo, kuanzia leo problem hauna mamlaka juu yangu.
Tell it from today. From today, you problem, you have no authority over my life.
Kuanzia leo ugonjwa hauna mamlaka juu yako.
From today, you disease, you have no power over my life.
Unajua una authority, una power.
You have the authority. You have the power to use the authority that the Lord has given you.
Tumia ya authority ambayo Yesu alikupatia. Usikubali shetani akuharass.
Don't allow the devil to harass you.
He gave them power.
Wakapewa nguvu.
He gave them power.
Wakapewa nguvu.
Iko nguvu ya kumdestroy aliyedhania na power.
There is the power to destroy the unclean spirit.
Una nguvu kuliko mchawi.
You have the power over the witches.
Una nguvu kuliko wafugaji majini.
You have the power over the marine spirits.
Una nguvu kuliko hayo magonjwa.
You have the power over the diseases.
Leo utayarenda powerless.
Today you have to render them powerless.
Hayatakuwa na nguvu kwako.
They shall not have a power over you.
Hayatakuwa na uwezo kwako.
They shall not have a authority over you.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Wakati mtu anapookolewa na Yesu,
When somebody has been saved by Jesus,
anakuwa mwana.
He becomes a son.
na unapewa uwezo.
And you are given authority.
Mwana unatembea na uwezo, unatembea na uwezo, unatembea na uwezo.
A son is given power. You walk with power. You walk with power.
Mwana ambaye ana nguvu,
A son who has power.
maana aliyekuokoa na akakufanya mwana wake
Because whoever saved you, he's the one who is making you a son.
ana nguvu, anasamehe,
He has power. And he
anasamehe, forgive,
can forgive.
anatakasa,
He can sanctify.
tena anakupea nguvu.
And then he gives you power.
Hauwezi kupewa nguvu kabla hajakusamehe.
You cannot be given power before you are forgiven.
Ndio maana wakuu wa makuhani wakaulizana,
That's why the elders of the synagogue, the high priest, they were asking themselves,
the high priest wakaulizana, ni nani huyo ambaye anasamehe?
who is this who can forgive?
Ana uwezo wa kusamehe.
He has power to forgive.
Chochote utakachofunga hapa duniani kimefungwa hata mbinguni.
Whatever you bind on earth, it is bound in heaven.
Kwa sababu gani?
Why?
He gave them power.
He gave them the power.
Aliwapatia nguvu, alipatia uwezo.
He gave them the power. He gave them authority.
Chochote kile ambacho kimejiinua kinyume cha maisha yako leo kitakuwa powerless katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Whatever that has risen against your life, today shall be powerless. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to God.
Aliwapatia nguvu, aliwapatia uwezo.
He gave them the power. He gave them the authority.
Wapendwa, tembea na nguvu ya neno la Mungu.
Brethren, walk with the power of the word of God.
Usikubali shetani akuharass.
Don't allow the devil to harass you.
Ni mimi, unajua sasa huku kote kunauma.
You know, the whole of this part is aching.
Wiki inayokuja ni huu mguu huku inauma.
Another week you complain of your leg.
We, mimi si ni kichwa kinauma.
Another week you complain about your head.
Unakiri wewe mwenyewe,
And you are the one confessing.
maana umeshindwa kutumia ile power.
Because you have not been able to use the power.
Umeshindwa kutumia ile power uliyopatiwa.
You are not able to use the power that you are given.
Umepewa silaha lakini umeshindwa kuitumia.
You have been given a weapon, but you cannot use it.
Wewe kijana, rudi pale. Usijifanye Holy Ghost. Usiniwekee muziki, usitake huo. Aliwapatia power.
He gave them the power.
Shida ni kwamba watu wa dunia wanajua kutumia mamlaka kuliko mtu aliyeokoka.
The problem is, the people of the world or the Gentiles know how to use the power than the Christians.
Unasema wewe ni mwana wa Mungu.
You say that you are son of God,
Hovyo.
but you are useless.
You are not useful.
You are not useful.
Uliokolewa uwe useful.
You are saved so that you can be useful.
Lakini wewe mwenyewe unajifanya useless.
But you're making yourself useless.
Maana ile power uliyopatiwa
Because the power that you are given,
either uli hand over kwa shetani,
maybe you handed it over to the Satan,
na ile nguvu ambayo ulimpatia ndio inakuharass wewe.
and the power that you handed over to the Satan is, he is using that one to harass you.
Maana ile nguvu uliyopewa hata shetani mwenyewe anajua.
Because the power that you are given, even the devil himself knows.
Ukisema pepo toka, linatoka.
If you rebuke the devil, it will go.
Ile ni power ya neno linakwenda kwa mtu.
It is the power of the word over somebody.
Maana Mungu ulifuatilia neno lake alitimize.
Because God looks over his word to fulfill it.
Hakuna kitu Mungu anaangalia isipokuwa neno.
There is nothing that God can look upon in your life unless the word of God.
Wewe uwe carrier wa neno, na neno ni Yesu mwenyewe.
You should be the carrier of the word of God. And the word is Jesus himself.
Ukimbeba Yesu hakuna lisilowezekana.
If you carry Jesus, there is nothing impossible.
Utakalolitamka litatendeka.
Whatever you speak will come to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Akawapatia nguvu wote waliompokea, aliwapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, na ni wale walioaminio jina lake.
He gave them the power. All that received him, he gave them authority to be called the sons of God. And they are the people who believe in his word.
Kuna nguvu ndani ya neno.
There is power in his word.
Ndani ya neno kuna uumbaji.
In the word there is creation.
Chochote utakachotamka kitatendeka.
Whatever you speak, it will come to pass.
Wana wa Mungu, pasipo neno hakuna chochote ambacho kitaweza kufanyika.
Sons of God, without the word, there is nothing that can happen.
Hebu jiulize swali hili.
Ask yourself,
Kweli wewe umekutana na Yesu?
Did you meet Jesus?
Ama ulikutana na nani?
Or whoever did you meet with?
Jiulize mwenyewe, wewe kweli ulikutana na Yesu?
You ask yourself, did you meet Jesus?
Na ulipokutana Yesu, Yesu alikwambia nini?
When you met Jesus, what did he say to you?
Maana kila aliyekutana na Yesu kuna neno Yesu alimwambia.
Because whoever met with Jesus, there is a word that Jesus spoke to him.
Alipokutana Petro, akamwambia follow me, I will make you.
When he met with Peter, he told Peter to follow him, and I will make you.
Alipokutana na kina Philip, follow me, I'll make you.
When he met Philip, he told them to follow him, and he met them.
Alipofuatana na kina Judas, follow me, I'll make you.
When he met with Judas, he told Judas to follow him, and he told him he will make you.
Kila aliyeitwa na Yesu kuna kitu alichofanywa.
Whoever was called by Jesus, there is something that they were made to.
Wote waliompokea
All who received Jesus, he gave them power.
aliwapatia uwezo. Kama hauna uwezo, bado hajakuita katika mwito wake.
If you don't have power, then you have not been called by Jesus.
Ni wewe unajing'ang'anizia.
You are the one that you're making yourself to follow him.
Wote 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 waliompokea aliwapatia power.
But all that's followed him, who received him, he gave them power.
He gave them power.
He gave them power.
Wote waliompokea, he gave them power.
All that received him, he gave them power.
He gave them power.
Akawapa uwezo.
Wale wote
All
aliowaendea
that he went to, he gave them power.
aliwapatia uwezo. Wengine walipewa uwezo wa kipesa.
And others were given the power of money.
Ndio maana wale wanawake wakamtumikia Yesu na mali zao,
That's why the women served Jesus with their wealth.
maana walipewa uwezo wa kifedha.
Because they were given power to have wealth.
Wengine wamepewa uwezo wa hekima,
Others were given wisdom.
wengine walipewa uwezo wa biashara,
Some were given businesses.
wengine wamepewa uwezo wa kufanya kazi,
Some of them were given power to work.
wengine walipewa uwezo wa maombi,
Some were given prayers.
wengine walipewa uwezo wa kusapoti kazi ya Mungu.
Others in supporting the work of God.
Wewe ulipoitwa, unaposema ulikutana na Yesu, alikwambia nini?
When you are called, when you say that you met Jesus, what did he say to you?
Alikupatia uwezo gani?
Which power were you given?
Kuna wengine wamepewa uwezo, wanaweza kujenga hii kanisa bila mchango wa aina yoyote,
Some were given power. They can be this church on their own
maana wanaelewa walichoitiwa.
because they understand what they were called to do.
Wale wanawake waliotolewa mapepo 7
The women, when 7 demons were cast out of them,
na mwingine akasamewa dhambi ya umalaya
and a prostitute was also forgiven,
ambaye anaitwa nani?
Miriam,
Akasamehewa.
and he was forgiven, she was forgiven.
Na hata wakati aliposamehewa akamfanyia ibada Yesu,
And after she was forgiven, she fellowshiped with Jesus.
akatoa yani mafuta yale expensive,
She had expensive oil,
akamiminia Yesu kwa kichwa chake.
and she poured the oil on the head of Jesus.
Wewe ulipokutana Yesu ama ulipoenda kwa Yesu, ulifanya ibada gani kwa Yesu?
When you went to Jesus, what kind of worship did you give him?
Ndio umekuwa sumbua kanisani, maana hakuna kitu kile ambacho unakielewa.
That's why you are the way you are in church, because you have not understood.
Wewe ulikutana na Bar Yesu mchawi, lakini hukukutana na Yesu, ndio maana ni mshirikina.
Maybe you met with Bar Jesus, but you did not meet Jesus.
Ndio maana unarundaranda kanisa kwenda kutafuta miracles, kwa sababu hujakutana na mwenye muujiza.
That's why you are walking from one church to another looking for miracles, because you have not met the owner of the miracles.
Ndio maana unapenda kununua nunua ya kuwa kama kamusada, kaimani kako mpaka kasapotiwe na kamafuta, kakitambara, shika chumvi, kamuchanga. Nonsense.
That's why you buy things, because your faith has to be handled with something else so that you can buy. That you say it is a miracle, but it is not a miracle. You've not understood.
Mungu hasaidiwi.
Jesus cannot be helped.
Ni uamini.
You have to believe.
Ukishaamini unapewa uwezo, na unapewa uwezo hupewi kwa ajili yako.
When you believe, you are given the power. When you are given the power, you are not be given for your sake.
Ndio maana Mungu alipomwita Abraham
That's why when God called Abraham,
alisema atamfanya.
he said, I will make you.
Wapendwa, ukikutana na neno, hilo neno linakufanya.
When you meet the word, the word will make you to be something.
Wacha kujifanya hapa kanisani.
Don't make yourself to be something.
Usiishi maisha ya kujifanya.
Don't live a life that Is not of you.
Bado wewe ni mwenye dhambi kisha maisha kujifanya.
You are still a sinner when you are living such a kind of life.
Alipomwita Abraham, Abraham alipokutana na neno,
When he called Abraham, when Abraham met the word,
alikuwa masikini wa kawaida tu.
he was very poor.
Akamwambia toka hapa mpaka nchi nitakao kuonyesha,
But he was told to move out of his place to the place that God will show him.
na huko nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa, utakuwa baba wa mataifa, na nitalikuza jina lako, na nitakubariki, na kupitia wewe Abrahamu vizazi vyote vya dunia vitabarikiwa kutoka kwako.
And in that place he was to be blessed. I will make you a big nation. I will make you the father of nations. And I will make your name to be great. And I will bless you. And through you, Abraham, all the nations of the world shall be blessed through you.
Mungu anapokubariki si kwa ajili yako na watoto wako.
God is blessing you not for your own and your children, but for all people.
Mungu anakubariki kwa ajili ya kingdom.
God is blessing you for his kingdom's sake.
Hivyo ukiwa rich, lazima urich watu wengine.
When you are rich, you have to reach more people.
Hiyo inakuwa ni huduma Mungu aliyokupatia.
That is a ministry that God is giving you.
Mungu akubariki kwa ajili yako.
You are not being blessed for your own sake.
Mungu anakubariki kwa ajili uwe baraka kwa wengine.
You are being blessed so that you can be a blessing to other people.
Kwanza kwa ajili ya ufalme wake.
First, for the kingdom of God.
Ndio amekupatia ile power ya kuwa tajiri.
That's why he has given you the power to be rich.
Yaani yeye ndiye anakupatia ile nguvu na uwezo wa kuwa tajiri.
You are given the power to be rich.
He gave them power.
Akawapa uwezo.
Wamama wenye power kufanya vitu,
Women who have power to do things.
wababa wenye power kufanya vitu,
Fathers, men who have power to do things.
vijana wenye power kufanya vitu,
Youths who have power to do things.
wasichana wenye nguvu ya kufanya vitu.
Ladies who have power to do things.
Praise and worship ambayo inaimba na power ya Holy Ghost.
Praise and worship team who sings with the power of the Holy Spirit.
Maana uimbaji ni nguvu ya Mungu.
Because singing is the power of God.
He gave them power.
Akawapa uwezo.
Ukikosa ile power,
If you don't have the power,
songa hapa. Ukikosa ile nguvu, ndio utatoka hapa kwa madhabahu ukakae pale, na ulikuwa hapa kwenye madhabahu.
if you don't have the power, you will move from the altar and go and sit down.
Unajiondoa mwenyewe tu, unaenda unakaa chini.
You just move yourself and go and sit down.
You are powerless.
It's because you are powerless.
Kuweje kuweje?
In any situation, you have to stand in the altar because you are planted on the altar.
Unakaa kwenye madhabahu, umepandwa hapo. Kuweje kuweje?
In any situation, another power, it should not move you in the presence of God.
Power nyingine isikuondoe katika presence ya Mungu. He gave them power.
And he gave them power.
Aliwapatia nguvu, aliwapatia uwezo, aliwapatia mamlaka.
Akawapa nguvu, akawapa uwezo, and he gave them authority.
Wana wa Mungu,
Children of God,
wewe unatembea na nguvu gani?
which power are you walking with?
Unatembea na nguvu ya neno gani?
You are walking with the power of which word?
Maana kila nguvu imeoriginate kutoka mahali fulani.
Every power has its own origination.
Ukifanyiwa scanning spiritually, hiyo nguvu yako ama power yako ya matusi imetoka kwa nani?
When you do a spiritual scanning, the words that you talk, which power are they coming from?
Ukifanyiwa DNA wewe na Yesu, utakutanika una damu ya Yesu ama ya shetani.
When you do a DNA test of the blood of Jesus, shall we know that you have the DNA test of Jesus or of the Satan?
Maana alipowaita,
Because when he called them,
maana Mungu anawajua walio wake.
because God knows his people,
Jamani, hutajilazimisha kwa Yesu.
you cannot force yourself to Jesus.
Biblia inasema kwamba tangia kabla misingi ya ulimwengu huu,
The Bible says, even before the world was made,
kuna wengine tayari waliandikiwa uzima kabla hawajakuja hapa wa milele.
there are people who are already been given the eternal life.
Na kuna wengine ni jehanamu, hata ukijitahidi ni jehanamu.
And others have to go to hell.
Na mtu yule aliyeandikiwa uzima wa milele,
And whoever had been made for eternal life, even if they fail, they have to rise again.
hata akianguka anainuka na machozi. Yule ambaye hakuandikiwa uzima anaogelea kwenye dhambi kama shetani.
For those who are not for eternity, they can sin and Continue to sin.
Ndio maana ikaandikwa, mwenye haki wangu ajapoanguka mara 7.
That's why it is written, the righteous ones, when they fall 7 times,
Tena kwa nini ameanguka mara 7?
why are they falling 7 times?
Ile namba 7 ni ya Mungu,
Then number 7 is of God.
na Mungu hatakuruhusu kaa hapo chini.
And God will not allow you to remain down.
Ndio maana atakuinua tena ili ukafanye uwezo wake.
That's why he will raise you again so that you can walk with his power.
Alipowakusanya aliwapatia nguvu kila dhidi ya unclean spirit.
When he had gathered them, he gave them the power against the unclean spirits.
Magonjwa ni unclean spirit, umaskini ni unclean spirit.
Diseases are unclean spirits. Poverty is an unclean spirit.
Chochote ambacho hakimtukuzi Mungu ni roho chafu.
Whatever does not glorify God, that is an unclean spirit.
Ndio maana umepewa power.
That's why you have been given the power.
Umekuja kukaa hapa ndani ili kupokea nguvu.
You are sitting here in his side so that you can receive power.
The more unavyoendelea kukaa kanisani kusikiliza neno,
As you continue to listen the word here,
kwanza unaipokea knowledge ya Mungu.
first you have to receive the knowledge of God.
Hauwezi kupewa power kama huwezi kuitumia hiyo power.
You cannot be given power if you cannot use the power.
Ndio maana Kenya inasumbuka na kuhangaika
That's why in our country, Kenya, we are being troubled
kwa sababu ya mismanagement of power.
because you are mismanaging the power.
Ndio maana Yesu akasema, vita vyenu si vya damu na nyama.
That's why Jesus said, your war is not carnal.
Vita vyenu si vya damu na nyama, bali dhidi ya falme na majeshi mabaya ya maroho wachafu katika ulimwengu wa rohoni.
Your war is not carnal, but it is spiritual. With unclean spirits in the spiritual realm.
So mpaka uwe na ile nguvu
You should have the power
ya kudili na yule mwenye nguvu.
to deal with the one who has power also.
Ndio maana ikaandikwa, wewe ni zaidi ya mshindi.
That's why you are called an overcomer.
Ni zaidi ya mshindi.
You are more than a conqueror.
Yaani hautakuwa mshindi,
You are not just a conqueror, not just an ordinary conqueror,
si ordinary mshindi. Wewe ni zaidi ya aliyeshinda, maana umepewa power.
but more than the conqueror. Because you have the power, akawapa nguvu,
He gave them power. And when he had called his 12 disciples to him,
na alipowaita wanafunzi wake, you are called.
uliitwa wewe. Maana Biblia inasema mkawafanye kuwa wanafunzi.
Because he said you make them disciples.
So ulikubali ule mwaliko
You received the invitation
ya kwamba nifuate nitakufanya.
that he said, follow me, I will make you.
Wengine wanatoroka kabla hawajafanywa.
Some run away before they are made.
Wengine wamenyolewa upande huku umebakishwa, unasema ni fashion, kumbe ametoroka kwenye kinyozi.
Some people have gone to the barber shop, they have been shaved one side and they run away.
Haujamaliziwa, unasema ni style, kumbe alitoroka kwa kinyozi.
You ran away and you're saying it is a style, but you did not finish, you are not finished being shaved.
Yaani bado ulikuwa unaendelea kutengenezwa, lakini kwenye matengenezo kuna uchungu.
You are still being made. But in that process of being made, there is a hardship.
Wapendwa, ukiandikiwa sindano 5,
When 5 injections have been written for you,
nakwambia daktari hata kudunga sindano akawa ameificha.
the doctor cannot inject you when he has hidden the injection.
Analitoa hilo sindano, analitesti mbele yako.
He will take the injection and he will test on your eyes.
Bado uko katika testing room, bado katika testing room.
As you see it, you're still in the testing. You are still in the testing room.
Kama utastahimili, atakayeshinda atavishwa taji.
You have to endure. Whoever will overcome, he will be given a crown.
Mungu hawezi kukupatia nguvu
God cannot give you power to kill others.
ya kuua wengine. Mchawi wewe
You are a witch.
anakupatia nguvu ya kuokoa,
He will give you power.
nguvu ya kuponya,
Power to heal.
power ya kutabiri,
Power to prophesy.
nguvu ya kukomboa,
Power to heal.
nguvu ya kumtumikia Mungu.
Power to serve the Lord.
Kuna mwingine anapewa nguvu ya kipesa,
And some people are given power through money.
anapewa uwezo wa pesa,
Power to how to own money.
haongeangi,
He cannot talk.
anaangalia tu.
He just look at the situation.
Utaenda jehanamu kwa sababu ule uwezo Mungu aliokupatia umedivert na kufanya vitu ambavyo si vya kimungu.
You will go to hell because God had given you power, but you changed the power that you are given to use it in another way.
Maana yeye ndiye alikupatia ule uwezo wa kupata utajiri kwa ajili yake.
Because He is the one who gave you power to have wealth for his glory.
Ni kwa nini Anania na Safira Mungu aliwaua?
Why did God kill Ananias and Sapphira?
Maana alidivert kile ambacho alikuwa anatakana afanye.
Because they diverted whatever they were supposed to do.
Tena akaulizwa, hii ndio pesa ambayo umeleta?
And they were asked, is this the money that you have brought?
Akasema nasikia waligawanyana.
And they had shared.
Yeye na mke wake waligawanyana.
Ananias and the wife.
Wewe tangulia, mimi leo wataniona.
You go first. Today they will know that I have money.
Nakwambia kile kiatu na ile nguo nataka wamejaa kanisani, alafu nijitokezee kabisa.
The shoe and the cloth. And I want to go when the church is very full. And then I walk with my high heels.
Kumbe hakujua amevaa sanda yake,
She didn't know that she's wearing to her death.
hakujua amevaa sanda ya kwenda kuzikiwa.
She didn't know that whatever she was wearing is the clothes that she will be buried with.
Neema ikamuongelesha,
And the grace talked to her.
hivi ndivyo ambavyo mumeagana na mume wako.
Is this the way that you have agreed with your husband?
Dhambi ya mashirikiano.
A sin that they had committed, both of them.
Hakujua mume wake ameenda kuzikwa.
She didn't know that the husband has already been buried.
Akasema ndiyo baba mchungaji, ndiyo sana askofu.
And she said, yes. Yes, Bishop.
Roho wa Mungu anaua na anahuisha.
The Spirit of God can kill and can make life.
Ile pesa walipewa wafanye kazi ya Mungu,
They were given the money to serve God with.
na wenyewe walisema kwa vinywa vyao, hii ploti ikinunuliwa, hii pesa naileta kwa nyumba ya Bwana.
And they spoke with their mouths. When we sell this plot, we shall take the money and bring it to the house of the Lord.
Watu wengi kanisani wameweka ahadi wakati hawana kitu.
Many people in church, they have given a vow to the Lord when they have nothing.
Wakati walipopata walichokiomba walisahau.
And when they received whatever they have been prayed out, they've forgotten.
Mungu hajasahau, anakupatia muda,
God cannot forget. He's giving you time.
lakini akiona kwamba wewe unazidi kuendelea,
But when he sees that you are continuing in evil,
anaenda kukustrike pale mbele.
he will strike you.
Akawapatia nguvu.
He gave them the power.
Nguvu dhidi ya nini?
Power over what?
Alipoita wale wanafunzi wa 12 kwake,
When he called the 12 unto him, akawapa nguvu dhidi, dhidi, sio chini, dhidi,
he gave them power over, over, si under, over, sio under, sio below, over anything.
sio chini, sio chini, juu ya kila kitu.
Unclean spirit.
Over the unclean spirit.
Umepewa power over your enemy.
You have been given power against your enemies.
Umepewa nguvu over.
You have been given power over everything.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to God.
He gave them power over unclean spirits.
Akawapa nguvu dhidi ya mapepo wachafu.
Sio unclean spirit.
Not just unclean spirits.
Unclean spirits
The unclean spirits, there were many.
ni wingi.
Many unclean spirits.
Over.
Dhidi.
You have power
Uko na nguvu
over poverty.
juu zaidi ya ule umaskini.
You have power over that sickness.
Uko na nguvu zaidi juu ya ule ugonjwa.
You have power over that disease.
Uko na nguvu juu ya huo ugonjwa.
Umepewa nguvu zaidi
You have been given power more
than ile shida yako,
than the sickness that you have,
ya ile shida yako.
more than the problem that you have.
He gave them power over unclean spirits
Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe, wawatoe,
to cast them out. To cast them out.
wawatoe.
Pale nyumbani kwako, hiyo shida, cast them out.
In your house, that problem, itoe, toa nje.
Any problem in your house, toa nje.
Shida yoyote ndani ya nyumba yako, cast it out.
Ile shida
If the problem
kwa kazi yako, kwa nguvu ulizozipewa, toa nje.
at your workplace, with the power that you have been given, cast it out.
Ile shida kwa biashara yako, kwa nguvu uliyopewa, toa nje.
The problem in your business, with the power that you are given, cast it out.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to God.
Aliwapatia nguvu na uwezo.
He gave them power and authority.
Alafu
And then
anasema hivi,
he says,
and to heal all kinds of sickness.
na kuponya magonjwa yote,
All.
yote,
All.
yote.
Cancer iko among all.
Saratani iko ndani ya yote.
Malaria iko huko ndani ya all.
Malaria also is inside all the diseases.
Sukari iko ndani ya all.
Diabetes is in all the diseases, inclusive.
Pressure iko ndani ya all.
Pressure also is included.
TB iko ndani ya all.
Tuberculosis is included.
All.
Yote.
Hakusema some.
He did not say some diseases.
All.
Lakini yote.
Ile power uliyopewa ni ya kuleta majibu kwa all problems.
The power that you are given is to bring answers to each and every problem.
Wewe mtu amekuja ni mgonjwa.
Somebody has come to you and sick.
Amekuona unakuja kanisani kila siku.
And he knows that you're coming to church every time.
Anapokuja na shida kwako,
When he comes with a problem to you,
hebu acha nimpigie apostle.
let me call my apostle.
Huna power.
You don't have the power.
Hata mara nyingine unaambia apostle, unamwambia mwenye shida,
Sometimes you tell the person with a problem, I have Jesus.
nina Yesu. Yule Yesu apostle,
Jesus who is in apostle,
na apostle yuko pamoja na mimi hapa.
and apostle is together with me.
Neema yake iko pamoja na mimi hapa.
His grace is upon me.
Yule Yesu apostle
The Jesus who is in apostle,
yuko mahali hapa.
he is here with me.
Ndio maana hata Elisha wakati alipoanza kupita ile Jordan,
That's why Elisha, when he wanted to cross River Jordan,
akasema yuko wapi Mungu wa Eliya?
he said, where is the God of Elijah?
Alipopiga ile vazi akamwona Mungu wa Eliya, ikafika mahali akawa Mungu wake.
And when he passed the water with a garment, and it reached a time where the God of Elijah was his God also.
Wewe unasema ngoja tumpigie apostle, hapatikani, ni mteja,
You say, wait, I call apostle. I cannot find him.
lakini Yesu anapatikana.
But Jesus can be found.
Wewe huna Yesu,
You don't have Jesus.
wewe ndio unahitaji kuombewa.
You need to be prayed for.
Aliwapatia nguvu
He gave them power.
to all problems.
Kwa shida zote.
Chochote ambacho kinaitwa unclean spirit,
Whatever is called unclean,
umepewa power over that spirit.
you have power over it. Over the unclean spirit.
Akasema mkaponye magonjwa yote.
And he said you heal all kinds of diseases.
Ni wewe ndiye muoga.
You are the one who is fearful.
Juzi nilikuwa pale Kenyatta,
The other day he was in Kenyatta Hospital,
wodi ya kina mama.
in the female ward.
Ugonjwa ni huu mmoja.
One sickness.
Walifanywa operation, ni usaha unatoka.
They were operated.
Usaha.
Pus is coming out.
Wanasikitisha kabisa. Hiyo first floor.
It is in the first floor in the Kenyatta Hospital.
Yaani unahurumia. Na kuna mtu nikampatia siku 3.
And there was another person, he gave that person, that lady 3 days.
Na ninamtarajia leo ama kesho atoke.
And I'm waiting for her today or tomorrow to come out of the hospital.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tumepewa power
We have been given power
ya kuponya kila aina ya magonjwa na maradhi ya kila aina.
to heal all kinds of diseases and diseases of all kinds.
Shida kubwa tulio nayo,
The problem that we have,
haujakutana na Yesu.
you have not met Jesus.
Na kama ulikutana na Yesu, ulimkuta Yesu akiwa amenyamaza.
And if you met Jesus, you met Jesus while he was quiet.
Sasa unamfuata Yesu aliyenyamaza.
You are following Jesus who is quiet.
Afadhali Bartimayo mwana wa Timayo alimwambia nitakufuata mahali popote uendapo.
Better Bartimaeus. He said, I will follow you everywhere you go.
Wewe unamfuata Yesu aliyenyamaza.
You are following Jesus who is quiet.
Ndio maana unabaki unanyongwa na mapepo nyumbani kwako na Yesu yupo.
That's why the devils can strangle you and Jesus is here.
Hata Yesu umebadili, unamwita mama yako na mama yako naye ananyongwa the other room.
Instead of calling Jesus, you are calling your mother who is being strangled in the other room.
Maana hauna ile nguvu dhidi ya adui yako.
Because you don't have power over your enemy.
Mungu alikupatia nguvu dhidi ya maadui,
You are given power over your enemies,
dhidi ya mashetani, dhidi ya wachawi, dhidi ya magonjwa.
over the devil, over the witches, over the diseases.
Akasema ukaponye magonjwa yote.
He said you heal all kinds of diseases.
Sasa jiulize, huo ugonjwa ambao umereside ndani yako, una reside ndani yako kwa mamlaka ya nani?
Ask yourself, the disease that is residing inside you, how is it residing in you? With which authority?
Ni wewe mwenyewe umeipata authority.
You are the one who has allowed it to stay there.
Maana umeufanya kwa ugonjwa wako personal.
You have owned that disease.
Na kama ni kitu chako personal, ni Mungu haingiliangi.
If you own it, then God cannot come.
Lakini kama una power, leo ugonjwa lazima uondoke.
But you have the power. Today that disease should come out of you because he gave them the power.
He gave them power. Maana najua wachawi wana power.
We know the witches have power.
Wachawi wana power.
The witches have power.
Na Mungu naye anakupatia power dhidi ya wachawi.
And Jesus also gives you power over the witches.
Wewe uliambiwa usiache mchawi kuishi.
You are told not to leave the witch to live.
Wewe unamwombea Bwana mubariki,
And you pray for the witches to be blessed.
muinue.
May you lift them.
Ni maombi yako hayo.
That is your prayer.
Akikataa kuokoka,
If he cannot be saved and leave witchcraft, you kill that person through the word of God,
akatae kuacha uchawi, kill him or her kwa neno, si kwa upanga. Maana umepewa power.
because you have been given the power.
Kama Petro alifufua, na huyo Petro ndiye alimuua Anania na Safira.
If Peter resurrected, and the same Peter killed Ananias and Sapphira,
Alimfufua Tabitha,
and he resurrected Tabitha
akamponya Anania, akamponya Ainea,
and healed Aenea,
akamuua Anania na Safira.
but he killed Ananias and Sapphira.
Aliwauliza,
He asked them,
wakajifanya wajanja kanisani.
and they felt that they know more.
Ngojea siku yako.
Wait for your days coming.
Unajifanya mjanja.
You think that you are clever.
Huwezi kumdanganya Roho wa Mungu wewe.
You cannot lie to the Spirit of God.
Hiyo unclean spirit ambayo uko nayo itakuua.
The unclean spirit that you have, it will kill you.
Roho wa Mungu anaua.
The Spirit of God can kill.
Hapo hapo kwa madhabahu akaua.
In the altar, he killed.
Watu wakatetemeka.
And people were fearful.
Na huyo Roho wa Mungu alimfufua Yesu.
And the same Spirit took Jesus.
Power ya ufufuaji ikamfufua Yesu.
Power of resurrection. Resurrected Jesus.
Yesu naye anakuja akafufua wengi.
And Jesus resurrected more people.
Na tena atakuja kuwafufua watu wote.
And he will come to resurrect all people.
Waingie katika uzima na wengine jehanamu ya milele, aibu ya milele.
To go in eternal life. And some to hell, eternal hell. Shame of hell.
He gave them power.
He akawapa nguvu.
Umepewa uwezo wa kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu.
You have been given the power to serve God, to worship God.
Umepewa uwezo wa kumwabudu Mungu.
You have been given the power to worship God
Unaringa tu. Ni kana kwamba sasa Mungu akubembeleze.
as if
He will kill you.
he will kill you.
Anaua hicho kipawa,
He can kill that gift
anakupaka mavi,
and apply feces on you
anaondoa hicho kibali.
and remove that favor on you.
Amekupatia uwezo wa pesa,
He has given you the power to have wealth,
unajifanya maskini omba omba.
and you make yourself as if you are poor.
Kununua microphone kama hii ama zaidi ya hii,
Just buying a microphone like this one or more than this one, you have to sit.
mpaka mkae kikao na pesa zimelala kwa bank.
And you have a lot of money in your bank account.
Ngoja tu siku itafika.
Wait, a day is coming.
Maana Mungu alipokupatia uwezo, au ulikuwa hauna chochote, ulizaliwa ukiwa hauna kitu, hata wewe unajua hivyo, na umezaliwa katika familia haikuwa na kitu, lakini Mungu akakuinua kwa hiyo familia wewe, kwa sababu ya umfanyie kazi Mungu na hizo pesa.
Because when God gives you the power, you have nothing. You are born having nothing. And you know it. And you are born in a family that was very poor. But God raised you in that same family so that you can serve God with your money.
Lakini unakuta kwamba ile nguvu ya kumtumikia Mungu na pesa zako hauna,
But you don't have the power to serve God with your wealth or your money.
lakini una nguvu ya kununua jeneza peke yako ya mtu aliyekufa.
But you have the power to buy a coffin to somebody who is dead.
Una unclean spirit wewe.
You have an unclean spirit.
Power.
The power.
Power. Kuna watu wamepoteza hiyo power,
There are people who have lost the power.
na Mungu anaenda kurudishia ukitaka.
And God is going to restore if you want.
Samson alipoteza ile power,
Samson lost the power
akang'olewa macho,
and his eyes were plucked out.
lakini alipomwomba Mungu
When he prayed unto God,
akamrudishia ile power
the power was restored.
na akamalizia assignment yake.
And he finished the assignment that he was given.
Power.
The power of God.
Kuna watu wamepoteza,
There are people who have lost the power.
hawakuwa waangalifu.
They were not watchful.
Na Biblia inasema shetani ananguruma kama simba akitafuta mtu ammalize.
And the Bible says the devil is roaring like a lion looking for someone to devour.
Na tayari wengine wamenyang'anywa.
And some have already been devoured.
Lakini Mungu anaweza kurudisha.
But God can restore it back.
Daudi alipoenda kupigana,
When David went on war,
aliporudi nyumbani kwake akakuta nako kumepigwa,
when he came back to Ziklag, it had been burnt.
mahema yamechomwa,
All the tents have been burnt.
kila kitu kimechukuliwa, wake zake, mali zake, watoto wake wamechukuliwa.
Everything has been taken. His wife, children, and the wealth have been taken away.
Wale aliowafanya kuwa the mighty men of David,
The people that he had made them to be mighty men,
baada ya kulia kabisa, wakamgeukia David, wakataka kumuua David.
after they had cried, they turned to David and they wanted to kill him.
David akajitenga,
And David set himself aside.
akajitia moyo kwa Bwana Mungu wake,
And he encouraged himself in the Lord.
akamuuliza Mungu, nifate?
And he asked God, can I pursue?
Je, nikifata nitarecover?
If I pursue, will I overtake?
Mungu akamwambia enda.
And God told him, you can go.
Yaani kule kuenda, Mungu alimpatia uwezo
He was given the power to go,
ya kwenda kurecover kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa.
to pursue and recover everything that had been taken.
Maana shetani alimfanya David kuwa hana kitu tena.
Because the devil had made David to be nothing.
Maana shetani hakuja ila kuiba, kuua na kuharibu.
Because the devil did not come but to kill, to destroy.
Anayeuawa ni kwa sababu ameshindwa.
The one who is killed is because have been defeated.
Mimi nawapenda watu wa boxing
I like the men in boxing
kwa sababu wanawekwa kwenye ring,
because when they are in the ring,
hawajachokozana,
nobody has offended anyone.
hawajatukanana.
They have not abused anyone.
Referee yuko pale anawagusagusa mikono, anaanzia haya sasa, piganeni.
And the referee is there. He just touches their hands and he gives them a start.
Wanaume au wanawake unakuta wako namna hii, na kabla hawajaingia kwa ile ring ya kupigana,
And the people start fighting. Before they get into the ring,
utawakuta ni kama wenda wazimu.
they are like madmen.
Unakuta wako hivi tu,
They are practicing the way they will fight.
wanafanya shingo namna hii, yuko peke yake anaenda kupigana na tayari anatupa ngumi zake tu, anaondoa woga,
Practicing. They are practicing alone. They are removing the fear in them.
anaondoa woga ulio ndani yake.
The fear in them is gone.
Wanapokutana, wanapokutana,
And when they meet, when they meet,
wanapokutana,
when they meet, Mr.
wewe kimbia.
Ireri,
Wanapokutana hakuna anayeangalia kando.
when they meet, they don't look in another area.
Wamepimwa uzani,
Their weight is okay.
wakajulikana wanawezana.
They have the same weight.
Wakikutana wanaangaliana namna hii, hakuna anayeangalia kando.
When they meet, they look at each other
Mwingine unakuta anafanya hivi, mwingine anashutua mwingine.
and they start fighting. They start fighting.
Wakiingia kwa ringi, mwingine anaangushwa chini.
In the ring, one will fall down.
Shetani anaweza kuangusha chini, lakini unaweza kuinuka ukampiga knockout nje.
The devil can make you fall, but you can stand and give him a knockout.
Ukiwa kwa ringi bado una nafasi ya kupigana.
When you are still in the ring, you have an opportunity to fight.
Ukitolewa nje ya ringi ndio imemalizika hivyo.
But when you are taken out of the ring, you are no more.
Bado uko ndani ya ring.
But when you are still in the ring,
Hata kama alikupiga mara ya kwanza, inuka tena, inuka tena, pigana.
when you are beaten at the first time, rise again. Rise again and fight.
Wacha nikwambie, ushindi ni wako.
Let me tell you, victory is on your side.
Akiwa upande wako, ni nani anaweza kuwa kinyume chako?
And it is on your side. Who can be against you when God is on your side?
Umepewa power.
You have been given you the power.
Anaweza kukuknock down, lakini utamknock out.
He can knock you down, but you will knock him out.
Out of your problems.
Out of your problems.
Kila mahali.
In each area of your life, you can knock him out.
Out. Ndio akaamua cast out.
That's why you are said, you are told to cast him out.
So devil utamcast out.
You have to cast out the devil.
Magonjwa cast out.
All the diseases, cast them out.
Umaskini cast out.
Cast it out.
Shida cast out.
The problems, you cast them out.
You have the power.
Because you have the power.
Una nguvu.
You have the power.
Una uwezo.
You have the authority.
Una mamlaka.
You have the authority.
Una power.
You have the power.
Tumia hiyo power ya neno la Mungu.
Use the power of the word of God.
Wewe utakuwa zaidi ya mshindi.
You will be more than a conqueror.
Simama kwa miguu yako.
You can rise on your feet. Hallelujah.
La prako shakata.
It is a time, church, that we should understand ourselves.
Ribabo shakata.
Were you called by Jesus? And if it's Jesus who saved you and called you and made you a son, can you ask yourself this question this morning? Do you really have the power of God in you? And if you reach a place that you lost the power of God in you, there is an opportunity today that God has given you, that he wants to restore back the power that he gave you to you. He can restore it today, because today it is the time that God wants to make a restoration over your life. Restoration of whatever you lost in your life.
Rababosh.
Because when he called the disciples, he did not call the disciples to be people, mere people, just normal people. But he called the disciples that he can make them vessels, that he can make them useful people. And that's why we are gathered here today, because we were called by Jesus and we have the invitation of Jesus. If you are not yet, you have not been able to be made to be a servant of God, to be a child of God, there is an opportunity today that you can be made a servant of God, that you can be made a son of God, that you can be made a child of God. And my friend, my sister, my brother, you cannot be a child of God and walk without power. You cannot be a servant of God and be powerless, but you can be a servant of God and a child of God with the power of God in you. The power of God, we get it in his word.
Hallelujah. Glory.
When we read upon the word of God, when we meditate the word of God day and night, the way Joshua was told in the book of Joshua chapter 1, he was told that the power, the word of God should not depart from you, should not depart from your heart, should not depart from your lips, but day and night you should be meditating upon it. Your prosperity will come through the power of God. Your healing is in the power of God. Your deliverance is in the power of the word. Poverty can just live your life through the power of God. So today, the power of God that God has released upon this altar, I believe that today God wants to make a change of your life. God wants to change your life, and you shall be not a normal person.
Hey.
You will not continue not to walk a normal woman, not a normal youth. People have already, they're used of you. They know you the way you are. From January, now we are in September. We are about to end the year. People know that this is a person who is always backbiting. But today there is the power to change that spirit from you, to cast out the spirit, that unclean spirit that has been torturing you day and night. And you shall receive the power of God that can make you to walk with the power and authority to cast out other spirits in other people's life in the mighty name of Jesus. You are here today.
Moses akapewa fimbo, not the word.
Musa kapewa fimbo wala sio neno.
Hii fimbo ilikuwa imebeba miracles,
It was carrying miracle in it.
na hangeweza kufanya miracle kabla hajamuuliza Mungu.
And he could not do any miracle because before he could ask Jesus.
Hii fimbo without the word ama without the permission of God haiwezi kufanya muujiza yoyote.
Without the permission of God, he could not perform any miracle.
So Moses anatembea na fimbo
Moses was walking with a stick.
kila mahali akienda, anatembea na fimbo.
Every place that he went, he was walking with a stick.
Akitaka muujiza uko ndani ya fimbo, na hawezi kufanya muujiza mpaka aende mbele za Mungu.
When he wanted a miracle, it was inside that stick. And he could not do any miracle. He had first to go before the Lord, and God was telling him, touch that the earth.
Mungu anamwambia gusa hiyo nchi. Kila kitu cha Moses kilikuwa programmed katika fimbo, lakini Joshua akapewa neno, akaambiwa sio fimbo, tembea na neno, ongea hilo neno litafanya miujiza, hilo neno litaponya.
Everything in Moses, it was programmed in that rod. But Joshua, he was given the word. He was told it is not a rod, it is the word. Speak. Speak the word. It will bring miracles. Through the word, it will heal. But Moses, it was the rod.
Moses fimbo, Joshua word.
Joshua, it was the word.
Na Mungu akawapatia word.
And God gave them the word.
In the beginning there was a word.
Because in the beginning, kulikuwepo na neno.
Hapo Mwanzo kulikuwa na neno, sio fimbo, ni neno.
In the beginning, there was the word. It was not a rod. There was the word.
Without the word hakuna kitu kilitendeka.
He gave them that word. And nothing came to be through the word.
Na hilo neno ndio power ya Mungu.
Because the word was the power of God.
Bila neno hakuna kitu kilitendeka.
The word, nothing could happen.
Samson,
And Samson,
Joshua ni neno.
Joshua was given the word.
Mahali pa neno, alipoona kwamba hajamaliza kupigana,
When he saw that he had not finished the war,
akasema na mimi sitaki kupostpone haya mapigano mpaka kesho.
he said, I will not postpone this fight.
Alifanya nini?
What did he do?
Akaliamuru jua lisimame hadi apigane vita ziishe,
He commanded the sun to stop until the war could have come to an end
Na mwezi
na mwezi pia ikasimama
and the moon to stand still.
kwa neno la nani?
kwa neno lake la kinywa chake.
Alipewa nini?
Alikuwa amepewa neno la Mungu na akalitumia kwa
He had been given the word of God.
Na mwenye fimbo,
But the one with the rod,
mahali hakuna maji,
when there was no water,
mpaka mwambie Mungu, karibu anipige na mawe hapa,
he had to go to God. He wanted to strike with stones.
nifanyeje?
What can I do?
Hana neno, lakini kuna Mungu.
He doesn't have the word, but there is God.
Kuna Wakristo wanatembea kwa sababu ya kutembea tu, ni wa Mungu lakini hawana neno.
They are Christians. They are walking because of walking. They are of God, but they don't have the word.
Ndio maana wanarandaranda kanisa hadi kanisa kutafuta vitu vya kuwasaidia bila neno.
That's why they walk from one church to another. They are looking for something to help them. Without the word,
Fimbo, nifanyeje hapa?
the road. What can I do?
Gonga huo mwamba,
Strike the rock.
maji yakatoka.
And the water came.
Hii Red Sea ndio hii, hakuna njia.
Here is the Red Sea before us. There is no way.
Una nini mkononi mwako?
What do you have on your hand?
Always mtu ambaye hana neno, kuna vitu anategemea tegemea, anategemea mtu mwingine.
Everybody who doesn't have a word, there are things that he depends on. They depend on other people.
Lakini Joshua akamwambia malaika, wewe ni nani?
But Joshua, he told the angel, who are you?
Identify yourself.
Can you identify yourself?
Uko upande wa nani?
Which side are you on?
Malaika akasema niko upande wa Mungu.
And the angel said, I'm on the side of God.
Na kama kwa upande wa Mungu, yuko upande wa Joshua.
And if you're on the side of God, he was also on the side of Joshua.
Akamwambia nimekuja kupatia strategy.
He said, I've come to give you a new strategy. You will not fight, but this time you have to go round.
Hautapigana, lakini safari ni kuzunguka. Wacha nikwambie mwana wa Mungu, kuna power ya kuzunguka na ukuta utaenda chini kupitia kwa neno la Mungu.
Let me tell you, son of God, there is power to go round. And the wall will come down through the word of God.
Umepewa power.
You have been given the power.
Samson akawa powerless.
And Samson, he was powerless.
Asante. Akawa powerless.
He was powerless.
Lakini akasema siwezi kufa kabla sijamaliza my assignment.
But he said, I cannot die before I finish my assignment.
Kuna mambo mengine hata Mungu mwenyewe huyasababisha.
There's something God can allow.
Usifurahie adui yangu.
Don't rejoice, my enemy.
Wamejaa huko juu wafalme wote.
They were full on the upper and the lower room.
Watu wote wako pale ndani.
All the people were inside.
Samson nywele zinamea.
And the hair had started growing on Samson's head.
Maana imani huja na huja kwa kusikia neno la Mungu.
Because faith comes by hearing the word of God.
Kumea kwa nywele za Samsoni,
When the hair started growing on Samson's head, there was something that he was hearing.
kumbe kuna kitu alikuwa anasikiliza. Macho yameng'olewa, lakini spirit yako nayo.
He didn't have the eyes, but his spirit was inside life.
Biblia inasema nini?
The Bible says
Akajua watu wote wameketi, the invited guests.
he knew all the VIPs were there.
Maadui wa Mungu wote wamejaa pale.
All the enemies of God were there.
Na yeye amekula repentance, huko ametubu.
And he had already repented.
Anajua nikifa naenda kwa Mungu.
He knew that when he dies, he will go to God.
Hawa wote jehanamu.
But all these people will go to hell.
Maana ni waadui wa Mungu waliowazuia wana wa Israeli wasipite.
Because they are enemies of God. Who did not allow the children of Israel to pass.
Walizuia mpango wangu.
They did not allow the will of God to happen.
Ninamalizana nao leo.
And I have to destroy them today.
Lakini power haikuja kwa Samsoni kwa kunyamaza.
But the power did not come to Samson while he was quiet.
Aliitisha, aliomba, akasema Mungu nikumbuke, nirudishie mara hii nguvu yangu.
He called. He prayed. And he said, God, remember me. Restore unto me.
Wamekusanyika hapa.
They are all here.
Yesu, naomba mara hii tu, mara hii tu, Zikamshukia, akaangusha ile stronghold.
I pray this time. I pray this time. And the power of God came upon him. And he brought it down.
Wote waliokuwa ndani ya nyumba wakafa.
All the people inside that house died.
Alirecover ile nguvu zaidi ya kwanza.
He recovered more than how he had the first time.
Nataka kuomba na watu wawili
I want to pray with two people
walipoteza
who lost the power to see, authority to speak, power to do things, power to prosper.
nguvu ya kuona, authority ya kuongea, power ya kufanya vitu, power ya mafanikio. Unang'ang'ana sasa hivi.
You are struggling.
Watu wawili, ulipoteza macho ya kiroho,
Only two people. Your spiritual eyes, you don't have them.
ulipoteza nguvu ya maombi,
You lost the power of prayer.
ulipoteza ile nguvu ya maono.
You lost the power of vision.
Sijui
I don't know.
maana Sauli alipopoteza
Because when Saul lost,
akaenda kutafuta kwa mwanamke mchawi,
he went to a witch doctor.
mpaka yule mwanamke mchawi akajuta,
And the witch, the woman repented,
hakutubu.
regretted.
Akamwambia Sauli, mbona umenidanganya?
And he was asking Saul, why did you lie to me?
Maana Biblia inasema the unclean spirit from God ili enter ndani ya Sauli
Because the unclean spirit was inside Saul.
na ikamsukuma kabisa mpaka kwenda kufa.
And it moved him to death.
Na mtu akikosa nguvu ya Mungu ataenda kutafuta nguvu kwa waganga na kwa wachawi.
And if you lack the power of God, you will go to witch doctors to look for it.
Maana katika aliomba Mungu hakumjibu kwa ndoto, kwa maono, hata kwa unabii hakumjibu.
Because he prayed to God, but God was quiet. He did not answer him.
Na hakukubali kusubiri na hata kwenda kupigana aonekane ni mshindi.
And he did not wait for the Lord to speak, but he wanted to go and fight.
Akauliza mpambe wake pale, je, kuna mwanamke huku ama mwanamke? Sasa kusema mwanaume.
Mwanamke.
Why anasema mwanamke? Kwani ana nini? Mwanamke mwenye pepo.
And he had to ask his people about a woman.
Tena si mwanamke, mwanamke mwenye pepo.
A woman who is a diviner.
Anitabirie. Kumbe wanaokutabiria wengine ni wana mapepo.
Those people who prophesy to you have demons.
Wanaokuambia njoo nikutabirie, nikuelezee mambo yako, wana mapepo.
Those people who are telling you to go to them so that they can prophesy to you, they are possessed.
Wakwambie mambo yako, wana mapepo.
Those people are possessed.
Sauli mfalme akaenda huko,
King Saul had to go there.
akajibadilisha.
And he disguised himself.
Vile unavyopenda kujibadilisha wakati hutaki kujulikana.
The way you disguise yourself so that people cannot know you.
Unaenda kwa mtu aliyechanganyika,
And you go to a possessed person.
Anakutupia makamasi ati ni prophet, prophetess. You are mad.
And
Si unasema hivyo? Wazimu.
you are mad.
Si mko hapa. Sasa mnajifanya hapa mko karibu na mmetoka huko tu.
You are just here. And
Wengine hawata wajalala, wanajua mahali walipotoka. Umesafiri.
some of you have been there. Maybe you slept there and you came in the morning, you came to church.
Umebeba beba.
You have carried many things from them.
Havitakusaidia.
They will not help you.
Kuna mtu mwingine aliuliza mtu, nisaidie.
There is another person who was telling somebody to help.
Katika Biblia Yesu akasema, Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidia na nini?
And he was told, if God cannot help you, how can I help you?
Ukipoteza ile nguvu,
When you lose the power,
utaanza kutangatanga ukitafuta nguvu, na mwisho wake utaangukia kwa mikono ya wachawi wanaojifanya ni manabii.
you'll start running from one church to another, other place to other places so that you can get the power, and you will fall in bad hands.
Kuna watu walipoteza,
There are people who lost.
lakini usijifanye,
But don't think that.
usijifanye.
Don't pretend.
Kuna wakati mwingine kama alikuwa sitaki kwenda shule,
There are other times when Apostle did not want to go to school when he was young.
najifanya mgonjwa mpaka nafanya hivi kwa kitanda.
He used to pretend that he was sick.
Kumbe sijamaliza homework, najua naenda kutandikwa.
It's because he had not finished his homework.
Mpaka baba akiniangalia na anakuta anatembea, kumbe najifanya tu.
And when his father looked at him, they used to see him as if he was really sick.
Wakiondoka tu nimeamuka.
But he was pretending. When they go, he wakes up.
Usiwe na huo mchezo kwa kiroho.
Don't have that pretense, spiritual pretense.
Kuna watu wawili nikimalizia
There are two people, when I finish, they have lost.
wamepoteza. Mungu alikuwa anakuamini uwe ndio financial support ya huduma,
God had made you to be the financial supporter of this ministry.
lakini ulidivert kila kitu for your own good.
But you diverted everything for your own sake.
Kuna mtu alikuwa anaona kabisa kitu hakijatendeka, Mungu anamuonyesha.
Somebody used to see clearly visions when something has not happened. God used to show him everything.
Sasa hivi ndio imekuwa victim ya kunyongwa usiku na kuota manyoka,
But now you dream about snakes
kwa sababu power iliondoka kama ilivyoondoka kwa Samsoni.
because the power of God has left you.
Songa hapa mbele.
You can come forward.
Kunayo rehema ya Mungu ya urejesho.
The mercies of God for restoration are here. You can come forward.
Na ukija hapa ni uombe, si mimi nitakuombea.
Just pray as you come to the altar.
Usifikirie kuna kitu automatic kitakutendea.
There is nothing which will happen automatically.
Unajua mtu anapopoteza, sometimes ukipoteza tunaona hata katika mambo yako ya rohoni hayako sawa hivi.
When you lose something, we see in the spiritual life that it is not okay.
Inua mikono yako brother.
You can raise your hand.
Baba, katika jina la Yesu
Father, in the name of Jesus Christ,
ninasema asante kwa ajili ya kijana huyu.
thank you for this young man.
Ameelewa kile alichokipoteza, lakini wewe Mungu ni Mungu wa rehema.
He has understood whatever he lost. But you are merciful God.
Naomba tu kwa rehema zako umrudishie tena.
I pray for your mercies, that you may restore him back.
Samsoni aliomba,
When Samson prayed,
ukamrudishia zaidi ya vile alivyoomba,
you restored more than how he had prayed.
kwa maana wewe ni Mungu wa rehema.
Because you are a merciful God.
Mungu umrudishie kwa utukufu na heshima jina lako, in Jesus name, amen.
God, I pray that you restore for your glory in the mighty name of Jesus. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana umenena nasi mchana wa leo.
Father, in the name of Jesus, thank you for speaking to us.
Asante kwa sababu ya neno lako.
Thank you for your word.
Umelituma neno lako likaweze kuponya, na ukasema na mwenye masikio
You have sent your word so that it can heal us. And you said, whoever has ears,
asikie neno hili ambalo Roho wa Mungu analiambia kanisa.
let him hear this word that the Spirit of God is telling the church.
Baba, kuna wengi wanajielewa walipoteza
There are many people who know that they lost,
na wanaamua kukaa katika kupotea kabisa.
but they have decided to continue in losing.
Hawana nguvu ya kuweza kujitoa isipokuwa nguvu inatoka kwako.
They cannot take them out of the situation unless your word or your power comes upon them.
Kama vile Petro alivyokuwa hana nguvu ya kujitoa kwa maji mpaka alipokuita na akanyosha mkono.
The way Peter could not take himself out of water until he called unto you and you hold his hand.
Na ulipomshika mkono akatoka katika kuzama
When you held his hand, he came out from sinking.
na mkatembea pamoja naye, maana alikataa kuzama.
And you walked with him because he did not allow himself to sink.
Kuna watu wengi wamepoteza, uliwapatia nguvu na uwezo wa kuweza kusupport kazi ya Mungu, lakini wamepoteza.
There are many people who have lost. You gave them power. You gave them power to support your work.
Mungu uwasaidie tu kabla uharibifu na uangamivu katika maisha yao.
Lord, may you help them before the time of danger comes upon them.
Baba, nashukuru kwa wale waliokuja katika ibada ya kwanza,
We thank you for the people who have come for the first service.
watakapotoa sadaka zao na sehemu za kumi,
As they give their tithe and offering,
watu hawa Bwana ukapate kuwabariki kila mmoja sawa sawa na uaminifu wake.
may you bless them according to their faithfulness.
Hata wale wanaotufuatilia katika mtandao wanapoenda kutoa sadaka na zaka zao
And our online viewers, as they give their tithe and their offering in faithfulness before you, may you bless them
kwa uaminifu mbele zako, Mungu uwabariki kila mmoja sawa sawa na uaminifu wake.
according to their faithfulness unto you.
Roho Mtakatifu saidia kila mmoja.
Holy Spirit, may you help everyone.
Weka roho ya utiifu ndani ya watu.
May you give us the spirit of obedience in us.
Kwa wale ambao ni waaminifu Bwana, wacha ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikaendelee kufanya kazi ndani yao.
For those who are faithful, let the power of the Holy Spirit work in them.
Maana kuna watu ulioweka kwa special mission katika ufalme wako.
Because there are people who have made them and keep them for a special mission.
Wapatie nguvu ya kukamilisha kile ambacho Bwana uliweka ndani yao.
Give them the power to fulfill whatever you kept them for.
Maana Bwana uliwainua wengine kuwa watendakazi katika nyumba yako.
Because you call some so that they can be servants in your house.
Wengine Bwana ni kwa ajili ya kusapoti kazi yako financially.
Some is to support your ministry.
Wengine ni kwa ajili ya maombi.
Some for prayers.
Kila mmoja Bwana umempatia mzigo wa Fanya kitu katika nyumba yako.
According to the power and the burden that you have given them to work.
Lakini wengine wamefanywa kuwa powerless kwa sababu ya kutokuwa waangalifu.
But some are powerless because they were not obedient.
Na ukasema hata hakuna mtu aliyesema rudisha.
And they were saying that there was nobody who was saying to return.
Hakuna mtu anayesema rudisha.
No one is saying return.
Hakuna ule mmoja anasema Bwana rudisha.
There is no spirit that is saying return.
Takatifu wa Israeli,
Holy One of Israel,
wabariki watoto wako, kila mmoja sawa sawa na uaminifu wake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
may you bless your people according to their faithfulness. In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Sote tuseme amina.
Amen.
Sote tuseme amina.
Amen.
Basi kwa wewe ambao unatufuatilia kwa mtandao, kuna namba zinapita katika skrini yako ama kwa simu yako.
For our online viewers, there are numbers that are passing on your screen.
Unaweza kutoa sadaka yako, unaweza kupanda mbegu yako, unaweza kutoa fungu lako la 10, unaweza kutoa shukrani yako kwa ile ambayo Mungu amekutendea.
You can use them to give your offering. And you can give your seed and give your tithe and give your thanksgiving for whatever God has done to your life.
Usiende na upepo wa watu ambao wanatukana Injili ama kulitukana neno la Mungu.
Don't do the way other people are abusing the ministry of God.
Hakuna mtu ambaye atamdharau Mungu na maisha yake yawe sawa.
Nobody can mock God and his life remain the same.
Na utoaji wa mtu inategemea nguvu ya mtu ambayo iliwekwa ndani yake.
And giving depends with the power of God in someone's life.
Tena kutoa ni upendo wa mtu ndani yake na Mungu.
And giving is the love of God inside that person with his God.
Ukipenda Mungu utafanya kitu kizuri.
If you love God, you can give more.
Ukimdharau Mungu utasema
If you mock God,
utakuwa na mambo mengi tu ya kuzungumza yako binafsi ya kipepo ya unclean spirit.
you will talk more because you have an unclean spirit in you.
But kama unajua upendo wa Kristo ndani yako,
But if you know the love of God in you,
utampenda Kristo na kufanya vitu vya upendo kwa yule unayempenda.
you will love God and you will do things out of love.
Ubarikiwe sana.
May you be blessed.
Shalom.
Shalom.
Amen. Basi kwa wale ambao